Habari dada, karibu nikuhudumie kipenzi.
Hilo swali liloleta sio shida yangu kubwa. Mnauza soda.
Tuna kila aina ya kinywaji. Unataka kinywaji gani mpenzi wangu?
Sasa kama soda hamna, maji je hapo?
Unahitaji maji ya moto ya baridi?
Nini?
Unahitaji maji ya moto ya baridi?
Mna maji ya baridi.
Ndiyo, na ya moto pia tunayo.
Sabini kwa nataka maji ya moto. Kama ya moto hamna basi mna bia, mnauza bia.
Bia tunauza pia mpenzi.
Nini?
Bia tunauza.
Wewe umechukuliaje?
Dada, nimekuchukuliaje vipi? Si unahitaji kinywaji?
Yaani mimi unaniulizaje maswala ya kudanga? Umeambiwa mimi hapa nimefuata wanaume. Yaani mimi nitoke safari zangu nije hapa kufuata wanaume.
Dada, mbona unafika mbali? Mimi sijaongelea hilo. Mimi nauza vinywaji, siuzi wanawake hapa.
Hivi usinipanikie. Mimi mwenyewe chizi vile vile usinipanikie. We vipi wewe?
Dada, mi mteja kwangu ni mfalme, siwezi kukupanikia. Labda kama una jingine, lakini kama vinywaji niambie tu kinywaji gani nikuletee.
Sawa, sijakataa mimi mweusi. Wewe mweupe umepata faida gani? Wewe weupe umekusaidia nini? Hivi kwani wadada weupe mnapenda kudharau wasichana weusi? Mna shida gani nyie?
Dada, mbona unafika mbali? Mbona mimi siko huko?
Wewe sio kahaba, kahaba mjomba wako. Mimi usiniite kahaba hata siku moja.
Dada, ishu ni vinywaji au kuna ishu nyingine?
Nini?
Dada, mi kwangu mteja ni mfalme, naomba nikuhudumie unachotaka.
Unatukana, unatukana mimi. Unatukania mzazi wangu, unajua mzazi wangu alipolala. Mimi unachukuliaje wewe?
Dada, mi naongelea vinywaji, umeniambia unataka kinywaji. Unataka kinywaji gani nikuletee?
Shika adabu yako, mwangalie kwanza.
Kwani nimekosea wapi jamani dada?
We nini?
Nimekosea wapi?
Unasemaje? Wewe unakuja kazini umelewa, afu unatuambia sisi wateja ndo walevi. Mimi nimelewa, mimi nimelewa saa ngapi?
Nimekuuliza kwa vizuri nikuhudumie nini, hutaki kunisikiliza. Kwani mbona hivyo?
Sasa sikia nikwambie, namtafuta meneja wako. Afu mimi tajua naongea nini na meneja wako, naletea ukichaa. Afu eti unasema sina cha kukufanya. We vipi wewe?
Dada, dada, hii ni kazi kama kazi nyingine ujue.
Wewe maskini shangazi yako na nitabii maskini, wewe unajua mimi nani? Wewe unajua mimi nani? Episha uko matege yale. Mfupi. Ndio mnaajiri watu wa design gani mnatuletea sisi wateja?
Kuna nini kwani?
Nini?
Kuna nini?
Choo sio kwamba kimejaa, kule chooni hakuna shida. Yule mhudumu kwa nini anajibu mimi vibaya? Nimemkosea nini?
Nani yu kafanyaje?
Nini?
Kafanyaje?
Hajaniuliza vinywaji. Ananiambia mambo ya wanaume.
Yule kweli ana tabia mbaya.
Nini?
Kwa sababu yule nakwambia yule kweli ana tabia mbaya kwa sababu watu wengi wanakuja hapa wanalalamika kwamba anawatukana. Kwa hiyo sio wa kwanza yule kukutukana.
Sijakusikia vizuri. Umesema nini?
Nakwambiaje, yule sio mara ya kwanza kuleta malalamiko, we ni mtu wa pili.
So Mtanzania, Kiswahili kinamsumbua.
Nani sio Mtanzania? Hivyo unanisikia ninachokwambia?
Nini?
Nimekwambia hivi yule pale wewe kweli wewe unaleta malalamishi, wewe sio wa kwanza kuleta. Wewe ni mtu wa pili.
Burundi. Hasa kwa nini mnachukua mfanyakazi kutoka Burundi? Una uhakika na vibali vya kuishi hapa? Akikufia.
Wewe kweli uko sawa kweli?
Yule bibi ananiambia mambo ya wanaume. Eti ananiambiaje kama una mtu wa kukuhudumia kinywaji nikuitie danga. Hayo mambo ya kuniambia mimi.
Wewe ni Mtanzania sio Mtanzania?
Nini?
Wewe ni Mtanzania?
Hapana, hakuna kitu kama hiko. Mimi siwezi kutafuta wanaume ba.
Mimi nakuulizaje, wewe ni Mtanzania? Sasa maswala ya kutafuta wanaume baya yanakujaje hapa?
Anadharau ndio kama unavyosema, dharau zimemjaa, aeleweki.
Sijasema kwamba nakudharau.
Nini?
Wewe umesikia? Ninachokuambia ni kwamba yule wege ana matatizo. Sawa? Na wewe nakwambiaje, mvumilie kutokana na jinsi alivyo.
Sasa hapo ndio nimekuelewa.
Wewe umenielewaje?
Hapo nimekusikia vizuri. Kwa kumbe Kiswahili kinamchanganya.
Wewe umenielewaje?
Nini?
Wewe umenielewaje wewe?
Sasa hapo sinategemea na mhudumu mwenyewe. Huyu ndo nimemzoea anakaaga nje. Lakini yule kifurugobe sijui nimemtoa wapi.
Wewe una siku ngapi umekuja?
Nini?
Hii siku ya ngapi umekuja hapa?
Hapo kama sijakuelewa vizuri umesema.
Nakuulizaje wewe una siku ya ngapi unakuja hapa la hasa siku ya ngapi?
Vyoo visafi sijakataa, yaani vyooni kule mmesafisha vizuri, lakini huyu mhudumu anaenda wazimu.
Wewe Sisha, njoo. Ngoja aje. Ngoja aje kwa sababu eti
Abe bosi.
huyu imekuwaje?
Bosi, huyu dada amekuja anataka huduma nimhudumie. Akaniambia anataka maji, nikamuuliza maji ya baridi au ya moto? Akaniambia haelewi, anataka maji au ya baridi au ya moto, yeye mwenyewe haelewi. Akaniambia kwamba anataka bia. Namuuliza bia gani? Lakini ananiletea tu kashfa, mara wewe ni bamedi tu, mara nini, ananitukana, hakuna chochote anachoniambia.
Umemsikia matusi yake?
Haya.
Ananiambia mi mgogo, mi naweza nikawa mgogo
Wewe umesikia amekwambia huyu ni mgogo?
nini?
Hivi shida hii.
Kwa mi familia yangu vipofu, si ndo maana yake
Huyu kakwambiaje? Umemwambia kwamba akuletee maji. Wewe ukasema unataka maji ya baridi. Akakwambia hayapo, kataka maji ya moto. Ndio akakwambia yanakufuatia. Haya, wewe unaongea nini hapa sasa hivi?
nini?
Wewe unaongea nini hapa sasa hivi?
Sasa mbona hapo sijakuelewa? Wewe si ulisema huyu sio Mtanzania?
Shida iko hapa.
Umeona bosi?
Wewe nimekwambia saa ngapi huyu sio Mtanzania? Huyu nimekwambia kwamba ni Mtanzania. Sawa?
Sasa hivi ndo sasa nimepata picha halisi. Kumbe huyu mke wako kwa huyu baba meneja ndio maana anatukana tukana wateja. Biashara haiendi hivyo kaka, utapoteza wateja, maisha yako hivyo.
Sasa mimi saa ngapi nimekwambia kwamba huyu hapa ni mke wangu? Huyu ni mfanyakazi. Mimi ndo meneja. Wewe unaongea kitu gani wewe?
Huyu naye huyu mume wako kaeleweki mambo yake, anatongoza mbele yako na wewe umekaa hapa unasikiliza nini?
Mimi nimekutongoza. Mimi nimekutongoza saa ngapi wewe?
Huyu naye na unataka changanya
Okay, sawa. Kimletee bia moja ya bure.
Sawa bosi.
mna kichaa bibi kade kichoo bibi kwako saa gani?
Mimi
Nimeagiza bili afu sijalipa au? Bibi nikade kichoo, je, mna wazimu eh?
Bosi, mimi naona hata hiyo bia usimnunulie.
Nini?
Sikiliza, fanya kitu kimoja. Mtukane.
Bosi, na alivyo na weusi wake, afanani juani wala gizani, apendezi. Muone ulivyo. Komwe lile. Minywele kaka kichaa ugenini.
Kumbe kuomba msamaha najua. Sasa muda wote alikuwa akasimama kama mlingoti kwa sababu gani? Haya, mwambie aje anihudumie.